Bwana vipi bwana mkubwa? Mbona waonekana kama hauko sawasawa? Nini kinachokusibu? Kipi kikusikitishacho? Ndugu yangu, kinachotokea hata mimi mwenyewe sikielewi. Yaani huwezi kuamini, leo wakati naendesha gari kwenda ofisini, wakati niko njiani natafakari mambo yangu hapa na pale, ghafla akatokea Chausiku. Hapo sijakuelewa bwana Ndevu. Ina maana wewe unaendesha gari, Chausiku ametokea ghafla kivipi vipi? Yaani amelidandia gari au inakuwaje hapo? Fafanua kidogo. Bwana Razaki, yaani kuna mambo yaendelea, mimi mwenyewe yantia kizunguzungu, yanchanganya kichwa kwelikweli. Huwezi kuamini, juzi hapa kidogo niliingiliwa na shetani, nikamfanyia mambo sio yule mtoto Chausiku. Nikamlambisha kitu tamu, nikamlambisha kote kote. Basi ndo akasema anaenda kunishtaki kwa mamake. Nikasema he, hii sasa mbona naiona jela. Nikawa nafikiria la kufanya ili nimtulize. Ikawaje? Yaani huwezi kuamini ndugu yangu. Ile nafikiria cha kufanya ndo narudi nyumbani nikasema nitafute mtu amteke huyu mtoto akamfungie sehemu ili aseme uongo asiseme nilichomfanyia. Lakini ghafla napata taarifa eti Chausiku ameuawa. Chausiku ameuawa? Ameuawa kivipi vipi sasa? Ona hapo maelezo yako hayajitoshelezi. Ameuawa kwa namna ipi na nani amemuua? Yaani ukweli ndugu yangu, sielewi hata kidogo nini kilichotokea. We Chausiku, umenitokea tena na hapa.
Mdogo, mdogo, huna haja ya kujitetea. Mimi nimekufa kwa sababu yako.
Wewe ni Razaki au ni Chausiku? Mbona mwanchanganya jamani? Meza moja mwatokea watu wawili wawili, hiyo inakuwaje? Halafu wewe Chausiku, uko haya umekufa wakifanya maigizo. Mbona wanitokea tokea, nini tatizo? Hey, jamani, mbona naona mambo yaniendea blue? Hapa si alikuja Chausiku hapa. Imekuwaje umerudi tena we Razaki? Ndevu ndugu yangu, isije kuwa unachanganyikiwa, unaanza kupata uchizi slow slow. Mimi niko hapa muda wote. Huyo Chausiku unayemsema amefika hapa saa ngapi? Hebu acha kuwa na wenge. Ni mimi hapa bwana Razaki. Halafu inaonekana hili jambo lisije likaturudia wote. Ona kama kuna heka heka inaanza kuzaliwa. Bwana Razaki, mimi na akili zangu timamu, usione kama mimi ni mjinga au ni majinuni kusema nasingizia mambo. Tumekaa hapa tuongea, kaja Chausiku na amekaa hapo hapo ulipokuwa wewe. Baada ya sekunde mbili kayayuka kaondoka. Jamani, kwani tatizo nini? Mbona nakuwa sielewi sasa? Maumivu yakizidi muone daktari. Ndevu, wewe watakiwa kwenda hospitali ukamuone daktari. Hapo ulipo sio mahala sahihi, wala uko kazini usiende, kwa sababu haiwezekani mimi nikae hapa kwenye kiti changu uje kunifananisha na Chausiku. Mbaya zaidi, kuna mambo mawili. Kwanza umenifananisha na mwanamke, lakini jambo la pili umenifananisha na marehemu. Wewe unaona imekaa sawa hiyo?
Nataka kuelewa kitu kutoka kwako. Huyu binti yako aliyefariki alikuwa na matatizo au kuwa na ugomvi na mtu yoyote wa jirani yenu ama ndugu yenu?
Afande, kiukweli mimi sielewi lolote. Yaani sijui hata nini kimemkuta mtoto wangu. Nimepokea taarifa mwanangu amekutwa amekufa. Ukweli sijui lolote afande, hata nianzie wapi kueleza jamani.
Sawa. Ukiacha mazingira ya hapo nyumbani, labda alipokuwa anasoma shuleni kulikuwa na tatizo lolote au alikuwa na ugomvi na mwanafunzi mwenzake, aidha hata mwalimu aliwahi kukosana naye, ukapata hiyo taarifa?
Katika hilo afande, hapana. Sijawahi kusikia mwanangu Chausiku akiwa na matatizo na mtu yoyote yule. Hata huko shuleni amekuwa ni mtu akiishi vizuri na wenzake.
Vizuri. Kwa sasa tuko hatua za mwisho kabisa kukamilisha uchunguzi wa mwili wa marehemu, na baada ya hizi siku mbili mtakabidhiwa kwa ajili ya maziko, lakini na sisi wataalamu wa upelelezi tunaendelea na jitihada zetu. Hivyo mimi kama mpelelezi wa hii kesi nitaomba ushirikiano wako kwa kila hatua ili tuweze kubaini muuaji ni nani. Haya mambo mbona siyaelewi? Hivi nini kinaendelea hapa? Wewe Chausiku kwa nini anitokee tokee mimi kimazara? Tafsiri yake ni kwamba anasema mimi nimesababisha kifo chake. Kivipi? Kivipi hapa sijaelewa. Pumbavu. Mambo ya mazingara zingara kama ya kutokeana na mizimu yameanza vipi wakati sijazoea? He, wewe Chausiku, mpaka huku jamani.
Ba mdogo, nitakuandama siku zote za maisha yako. Hautakaa ufurahie maisha kamwe. Wewe ndio umesababisha yote haya. Isingelikuwa wewe, ningekuwa hai na ningetimiza ndoto zangu. Umeharibu maisha yangu ba mdogo. Nitakuwa na wewe siku zote, siku zote za maisha yako.
Mambo yazidi kuwa meusi. Huyu Chausiku jamani, mbona anifatafata sana? Mimi nilihusika na nini katika jambo lake yeye kufa? Hivi ni nani alimuua huyu binti? Maana mimi nilikuwa na mpango wa kumfanya kitu kibaya, lakini sio kumuua. Nimesema nije bichi nitulie, huku nako moja. Sasa haya mauzauza yataendelea hadi lini? Au niende kwa mganga nikamtulize pumbafu huyu?